Wakulima wa nyanya katika kaunti ya Laikipia wamelalamikia bei mbaya ya bidhaa yao, huku wakidai kwamba kuna walaghai wanaonunua nyanya kwa bei duni na kisha kuuza kwingineko kwa bei ghali. Haya yanajiri huku wachuuzi wa hapa Nairobi kunradhi, wakisema kwamba wanapata bidhaa hizo kwa tabu sana kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Ni nyanya zilizotapakaa na kuenea kiholela huku nyingine zikiharibika ovyo. Hapa ni Kinamba, Sopili na Pesi, maeneo yanayopatikana katika kaunti ya Laikipia. Wakulima hapa wakikadiria hasara kubwa kutokana na kwamba bei ya nyanya imekuwa duni, na baadhi yao wakielekeza lalama zao kwa walaghai wanaodai huwanyanyasa kibei.
Nyanya zile ambazo zinaachwa chini ni nyingi zaidi. Kwa hivyo kama wanaweza tujengea kiwanda cha kupeleka hizi nyanya ambazo zinapotezwa hivyo, tungeweza kuwa tunatengeneza tomato sauce. Kwa hivyo kama mkulima ninaona mambo yanakuwa magumu sana, kwa sababu fertilizer tunayonunua na madawa bado bei ni ya hali ya juu sana.
Hapa Nairobi na miji tofauti nchini, bei ya nyanya imesalia kuwa ghali, jambo ambalo limeibua mjadala kwamba kuna wale wanaotumia njia ya mkato kujitajirisha.
Saizi hakuna nyanya hata kidogo. Sehemu zozote zile tunapata nyanya saizi imefurikwa na mafuriko.
Sanduku kubwa kama leo, kama ingepatikana ingeuzwa ngiri 10, ndogo imeuzwa ngiri 6 sababu hakukua.
Wakulima hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati ili kutatua mzozo huo unaoacha wengi kuwa maskini, licha ya kwamba wanategemea kilimo hicho kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Makori Ngechi, Citizen Nipashe, Nairobi.